Najua nyinyi watu wa sana sana hapa Eastlands ni watu wa ajabu. Natembeanga hapa naona Mkikuyu anapika githeri kwa barabara, Mjaluo anapika samaki, Mkamba anapika muthokoi, mnanunua ya huyu na huyu na huyu na familia inakula. So me, I don't think you need BBI hapa, sababu already you practice BBI. Tangu milele. Kuna Mkikuyu ashawahi kuroga Mjaluo kwa chakula? Kuna Mjaluo ashawahi kuwekea sumu samaki kwa Mluya? So ni sisi viongozi tukuje hapa tujifunze BBI ni kusema nini. Tukuje hapa tuone vile watu wanaishi kwa upendo na wanaishi pamoja. So wale wanahitaji civic education ni sisi viongozi. Mkuje mtufunze. Ukuje uchukue Gakuya, Mheshimiwa Alice na wabunge wengine, mtufunze jinsi ya kukaa pamoja, na hiyo ndio BBI. Na pia ningetaka kuona, sababu hii maneno ya BBI lazima tumalize, kwa sababu ya wale watu wanafikiria ndio duka yao, hiyo duka pia ifungwe. Ndio nasema tukifika mwaka huu mwisho, hii maneno tufanye, tumalize, tuendelee na kazi zetu. Hii story haitabaki hapa forever. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningetaka kwa unyenyekevu kukutuma kwa rais, mkae chini na wale wadosi wengine, hata huyo Tinga, hata huyo Musalia, hata huyo Kalonzo, mjifungie kwa nyumba, mfanye BBI yenu huko, na sisi tufanye yetu huku, halafu tukuje tuziunganishe pamoja.
Your Excellency, hiyo bus ina brake, inaendeshwa na mtu ya rege. Sisi kuingia huko tutakuwa na shida. Mtaingia hiyo basi nyinyi? Tena anatuambia jana ati lazima hii maneno tumalize mwezi ya 3 tuende referendum. Nyinyi mumesoma BBI? Kwani tutaunga kitu mkono kitu hatujui? Hii watu wanatuchezea. Kenya hakuna wajinga. There is no BBI we can support when we don't know what it is. Na watu wamesoma, iko internet nini, hakuna mtu ajui kusoma. Tuletewe tusome, tuone kama tutakubaliana naye. Na kama itakuwa ni mambo ya kutengenezea watu viti, kutengenezea magavana serikali ingine, kuongeza Wanjiku mzigo, hiyo tutaangusha asubuhi. Lakini kama itakuwa na mambo yetu ile ya kutafutia vijana kazi, ile ya pesa ya maziwa na majani chai na kahawa, hiyo tutakubaliana.
Sisi watu wa Kenya tumeerevuka siku ya leo. Tunajua BBI mahali inalenga. Tunajua referendum mahali inalenga. Tunasema hatuna shida na hizo vitu zote, lakini tumwambie Raila Odinga asimame atafute kiti. Hakuna kiti ya bure Kenya. Mnataka BBI ya kumpatia kiti? Si asimame tumpatie kiti wa Kenya? Au namna gani? Sisi tunataka kiongozi ule anajali mwananchi wa Kenya, mtoto wa Kenya. BBI ikuje, hatuna shida, lakini tuambie hii dump site itaenda wapi? Itasaidia watu wa Dandora namna gani? Au namna gani? Kwa hivyo sisi watu wa Tharaka Nithi County tumesimama na huyu kijana.
The purpose of BBI is to unite Kenyans. Na mimi nauliza swali moja. If BBI could not unite Moses Kuria and Charity Ngilu in Kitui rally so that they can share a podium peacefully, how will it unite 50 million Kenyans? Ni swali tu, mnisaidie. If it cannot unite two people, how will it unite 50 million Kenyans?
Hii mambo ingine yote tunaambiwa hatuna haraka. Ati BBI lazima tupige kura mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunasema kwanza tutafunzwa vizuri, watu wa Kenya wajue BBI ni nini, nini iko ndani, alafu ndio tutakubaliana kama tunaenda referendum ama hatuende. Mungu awabariki, tuko pamoja.
His Excellency, sisi tunakupenda sana. Na sisi ni Jubilee damu. Na sisi mtu yoyote anakuja kusema ati mtoto anaitwa Jubilee akatakanishwa, tutakataa. Ile ombi langu tu His Excellency ni kwamba tungetaka umoja wa nchi hii. Na sisi tungetaka kuona demokrasia ikipewa kipaumbele. Hatutaki kuona kamwe nchi hii ikirudi kule ilitoka before multiparty. Na sisi tungetaka, kwa sababu sisi ni wafuasi wa Jubilee, sisi hatutaki hata siku moja mtu yoyote atatutenganisha na rais na naibu wa rais. Sisi tunajua that's one unit, na tutakaa hapo na tutakwama hapo. Na sisi tunaomba His Excellency tuchapie wananchi kazi, na hao ndio wenye ujumbe, hawa ndio wenye suluhu. Na mimi najua tukifika mlango hiyo unaitwa 2022, Mungu akiwa mbele na maombi ya Wakenya na Wakenya kwa jumla, milango itafunguliwa na tutaona mwangaza.
We want to confirm, Your Excellency, that we shall continue to help you build bridges of uniting this country. It does not matter who is on the way. It does not matter who is being negative. But we cannot build bridges by preaching division, by preaching disunity, by preaching hate and conflict during BBI mazungumzo. Your Excellency, it is important that we remind Kenyans that this nation belongs to God. This nation does not belong to the politicians. This nation has been set aside for God. And we, as the members of parliament, have also been set aside to help you and His Excellency to move the country forward.
Sisi watu wa Kenya tumeerevuka siku ya leo. Tunajua BBI mahali inalenga. Tunajua referendum mahali inalenga. Tunasema hatuna shida na hizo vitu zote, lakini tumwambie Raila Odinga asimame atafute kiti. Hakuna kiti ya bure Kenya. Mnataka BBI ya kumpatia kiti? Si asimame tumpatie kiti wa Kenya? Au namna gani? Sisi tunataka kiongozi ule anajali mwananchi wa Kenya, mtoto wa Kenya. BBI ikuje, hatuna shida, lakini tuambie hii dump site itaenda wapi? Itasaidia watu wa Dandora namna gani? Au namna gani? Kwa hivyo sisi watu wa Tharaka Nithi County tumesimama na huyu kijana.
Mimi nataka niwahakikishie mijadala hiyo yote tunataka iwe ni mjadala wa kuleta Wakenya pamoja, iwe ni mjadala ambaye kila mwananchi atapatiwa nafasi, maoni yake isikizwe, kwa sababu Kenya sio ya wanasiasa, Kenya sio ya watu wachache, Kenya ni ya kila Mkenya, awe ni mtu ya kuuza mboga, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni makanga, awe ni mfanyabiashara, awe ni mkulima. Kenya ni yetu sisi zote, na hakuna mtu anapaswa kushurutisha Wakenya wengine kwamba itafanyika hivi, mpende msipende, itafanyika sijui siku gani, mpende msipende. Hiyo lugha ya mpende msipende, jameni, pelekeni kwingine. Kenya ni nchi ya demokrasia, kila mwananchi atapatiwa nafasi, maoni yake isikike.